Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu Muislam, tukiendelea na Sharh Thalathatul Usul, sharh ya Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen rahimahullah. Qala rahimahullah, Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah asema, na bado tuko katika masala ya kwanza ambayo kwamba ni mja kumjua Mola wake. Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah anasema, wa kullu ma siwa Allahi alimun alamun, na kila kitu kisichokuwa Mwenyezi Mungu ni kiumbe. Wa ana wahidun min dhalika alalam, nami ni mmoja miongoni mwa hao. Fa idha qila laka, basi mja atakapokuuliza wewe, bima arafta rabbaka, umemjuaje Mola wako? Faqul, basi sema, biayatihi wa makhluqatihi, nimemjua Mola wangu kwa dalili zake na viumbe vyake. Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen rahimahullah sasa anaelezea, anasema maneno haya, wa ana wahidun min dhalika alalam, asema alalamu kullu ma siwa Allah, ulimwengu ni au viumbe ni kila kitu kilicho tofauti na Allah subhanahu wa ta'ala. Wasummiya alaman liannahum alamatun ala khaliqihim wa malikihim, na umeitwa ulimwengu au viumbe kwa sababu ni alama inayoashiria muumba Allah subhanahu wa ta'ala na vile vile mmiliki wao naye nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Wa madaruhum fi kulli shay'in aya, na katika kila jambo miongoni mwa hizo viumbe kuna ishara tadullu ala annahu wahidun, inaonyesha kwamba yeye Allah subhanahu wa ta'ala ni mmoja. Fa idha qila laka bima arafta rabbaka, basi ukiulizwa wewe umemjuaje Mola wako? Ai, yani idha qila laka, utakapoulizwa bi ayi shay'in arafta Allah azza wa jalla, kwa kitu gani umemjua Allah subhanahu wa ta'ala? Faqul, basi jibu kwa kusema araftuhu bi ayatihi wa makhluqatihi, nimemjua Allah subhanahu wa ta'ala kwa dalili zake na viumbe vyake. Kisha kuelezea maneno haya, faqul bi ayatihi wa makhluqatihi, Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen rahimahullah anasema al-ayatu jam'u aya, al-ayat ni wingi wa hili neno la aya. Al-ayat ni alamat, alama, na aya ni moja, yani alama moja. Wa hiya al-alamatu ala shay, nayo ni alama au ishara juu ya jambo fulani au juu ya kitu fulani. Allati tadullu alayhi wa tuthbituhu, ambayo inayoonyesha na kuthibitisha juu ya kuwekwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ayatullahi ta'ala nawani, na alama kuonyesha Allah subhanahu wa ta'ala yuko, kuna sampuli aina mbili, kauniyatun wa shar'iyatun. Yani kaunia ni zile aya za kiumbe, yani viumbe ambazo zinaonekana kwa macho, wa shar'iyya na za kisheria. Falkauniyatu, ama zile alama za kaunia, Hiya almakhluqat, ni viumbe vyenyewe, viumbe ambavyo kwamba vilivyoumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Washar'iyatu, na alama za kisheria, hiya alwahyu alladhi anzalahu Allahu ala rusulihi, ni wahyi au ufunuo ambao kwamba Allah subhanahu wa ta'ala aliuteremsha kwa mitume zake. Wa ala hadha, na kwa msingi huu, yakunu qaulu almuallif, ndio Sheikh mwandishi wa kitabu kama hiki Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, ndio maana akasema biayatihi wa makhluqatihi, kwa alama zake na kwa viumbe vyake. Hii yote min babi atfi alkhas ala alam, inakuwa ni aina ya kutaja kitu maalum baada ya cha jumla. Idha fussirat alayatu bil ayati alkauniyya faqat, ikiwa sasa mathalan alama au aya Qur'an zitatafsiriwa kwa alama za kiumbe, yani alama ya ulimwengu wa ukubwa wake Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Wa amma idha fusirat bikilaihima, lakini endapo aya zitatafsiriwa kwa maana ya pande zote mbili, ya kwa upande wa viumbe na ikatafsiriwa kwa maana ya upande wa sheria, fahuwa min babi atfi almughayyir. Sheikh anasema basi itakuwa ni aina ya kutaja kinachobadilisha, yani kutaja kitu cha aina nyingine. Wa idha khassasna alayati alkauniyati bilmakhluqat alazima, na tukibainisha ya kwamba aya za kiumbe ni viumbe vikubwa, wama fiha min ajaibi as-san'ati wa balighi alhikmati, na aliyomo ndani yake ya maajabu ya ule utengenezaji na ule ukamilifu wa hikma. Wakadhalika nakhusu ayati shar'i bima fiha min aladli, hivyo hivyo tunabainisha kwamba aya za kisheria zinajumuisha uadilifu. Walishtimali ala almasalih, na faida zote na manufaa. Wa daf'i almafasid, na vile vile kuzuia maovu na uharibifu. Kisha shekhe ataja shairi asema, mshairi asema wa fi kulli shay'in lahu aya, na katika kila kitu kuna alama, kila kitu kuna ishara yake. Tadullu ala annahu wahidun, katika vitu hivyo zote inaonyesha kuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala ni mmoja. Basi inshallah namwomba Allah subhanahu wa ta'ala atufahamishe zaidi na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.